Si ndio? Mechi ya Yanga tarehe 8 TFF kashanikabidhi na tarehe. Sasa hivi utaniambiaje rudi uwanjani wakati wewe ushamaliza mechi, watu wako wameniogopa?
Kwa hiyo hatuchezi mechi.
Tutachezaje mimi nishamaliza?
Lini?
Tarehe walionipangia mimi nishamaliza.
Kwani mechi imechezeka pale?
Ndio ishamalizika, sasa wameniogopa.
Nani kakuogopa?
Kaniogopa Simba. Ndio mechi imeisha.
Ah bwana. Simba wanasema kwamba mmewazuia wasifanye mazoezi.
Sio kweli hizo habari. Uliona pale kuna gari lilozuiliwa?
Walikuja na gari ndio wanasema gari.
Na kufuli na funguo la geti. Geti la magari nao mimi funguo za geti za magari.
Eh? Wanasema watu wa Yanga wamezuia.
Mimi nakwambia geti watu wa Yanga wana funguo za geti la magari.
Eh.
Wanayo geti la magari la taifa. Tunazo funguo sisi.
Sasa mechi ichezeke moja tu Mama Manji msimu huu.
Mimi nishamaliza, si wamenikimbia.
Nani kakukimbia?
Amenikimbia Simba.
Eh?
Amenikimbia Simba.
Eh?
Amenikimbia Simba.
Ah, Mama Manji.
Sasa wewe umenikabidhi mimi timu yako leo itacheza tarehe 8.
Eh.
Si ndio?
Ndio.
TFF kashanikabidhi timu yangu itacheza tarehe 8.
Eh.
Tarehe 8 mimi nimeenda uwanjani. Ulionipangia nao nicheze nao hawajaonekana.
Eh.
Nani hapo kashindwa?
Wenye mamlaka wanasema waliahirisha mechi.
Kwa siku ile mamlaka nayo mimi, kwa sababu mimi ndio ushanipa mamlaka utacheza leo.
Wewe ndio ulikuwa mwenye mamlaka.
Mimi umenipa mamlaka utacheza leo tarehe 8. Mamlaka nayo mimi.
Eh?
Kwako ashatoka wewe TFF.
Eh.
Umenipa mimi mamlaka utacheza tarehe 8. Yanga utacheza tarehe 8.
Eh.
Utacheza na Simba tarehe 8. Kwa hivyo mimi mamlaka siku hiyo tarehe 8 mimi ndio mwenye mamlaka.
Kwa maana yake nyinyi Yanga ni wakubwa kuliko TFF.
Ehe, mimi ni kumbe unaelewa. Mwanzilishi wa timu ni nani Tanzania nzima? Mwanzilishi wa timu Tanzania nzima ni nani? Aliyoigomboa hii nchi ya Afrika ni nani?
Kwa
Mpaka ikaja kwa Afrika, kutoka kwa wazungu ikaja kwa Afrika ni nani?
unatumia mabavu sasa Mama Manji.
Situmii mabavu.
Sasa.
Kanuni na sheria.
Eh.
Kanuni na sheria inaniambiaje tarehe 8 Simba na Yanga lazima wacheze.
Sawa.
Mimi nimekubali kuipeleka timu yangu uwanjani.
Ndio.
Yanga ametokezea, Simba hajatokezea.
Eh.
Nani mwenye makosa?
Haya sasa wakisema hawajawapa pointi 3.
Mimi pointi 3 nachukua wewe.
Wapi?
Nazijua.
Wapi wanachukulia?
Pointi 3 nazichukua mimi.
Uwanjani au wapi?
Basi atanipa.
Kasi.
Sheria na kanuni nitachukua pointi 3 na magoli 3.
Wewe.
Hizo pointi zingine ambazo wananyang'anywa zitakuwa hewani, watanyang'anywa watajua wewe, lakini mimi za kwangu pointi 3 na magoli 3.
Simba wamesema kama wakinyang'anya pointi 3 watahama na ligi yenyewe hawachezi tena.
Kama hawachezi watajua Mungu, sisi tutacheza na wengine waliokuwa Tanzania.
Sasa si ndio mpinzani wako mkubwa Simba?
Hata Azam watakuwa mpinzani wangu siku hiyo. Ndio anatoka yeye anaingia Azam, ndio vizuri tena.
Mama Manji.
Yeye aende Uarabuni.
Mama Manji.
Yeye aende Uarabuni, sisi tutakuwa na Azam, tutakuwa na Singida, ndio timu ambazo zipo hapa.
Rais Karia amesema kwamba pamoja na yote lakini viongozi wa Yanga wapo wenyewe pia wenye mapungufu mule.
Ana mapungufu yeye, kwanza ajue mapungufu yake yeye, ambaye kila siku anaisaidia Simba, anauonesha usimba wake mbele kuliko kazi aliyokabidhiwa na wananchi. Usimba yeye ndo ameuweka mbele kuliko kazi aliyochaguliwa na viongozi kusema ukazitetee hizi timu. Yeye anaonesha usimba zaidi.
Lakini amesema kwenye uongozi wake Yanga ndio wamenufaika sana ndani ya miaka 3.
Sijawahi kunufaika na yeye.
Kweli?
Sijawahi, ila bali mimi naangamia na yeye.
Anakuangamiza?
Kwanza kwa kina Morrison ananiangamiza yeye.
Kivipi?
Wewe hujui?
Kwa kina Morrison amekuongoza
Ameniangamiza yeye.
kwa kufanyaje?
Mara nyingi tu ananiangamiza yeye.
Mama Manji.
Yeye ndo anatuangamiza mpira huu kauharibu. Mimi ingekuwa amri yangu ni serikali, Karia hafai kuwa madarakani.
Na?
Karia ingekuwapo mimi ndo Samia, mimi ndo rais wa nchi. Astahili yule kukaa madarakani, yeye na jopo lake lote.
Lakini si ndo kiongozi ambaye ana mafanikio makubwa.
Na mimi kiongozi kama yule sijamtaka. Kiongozi kutoka nchi nyingine alafu aje Tanzania aje kututesa.
Eh?
Yule katoka Somalia amekuja kututesa. Amekuja kuiharibu Simba na Yanga. Katoka Somalia akaja kuiharibu Simba na Yanga.
Mama Manji.
Walai na hapa.
Kweli?
Walai na hapa.
Wasi neno lote kwa wanachama na mashabiki wote nchini.
Wanachama anajua kama sisi mechi tushamaliza.
Ndio.
Hatuna mechi tena.
Imekwisha.
Imekwisha, tunangoja pointi zetu 3 na magoli 3.
Basi mimi nikushukuru.
Haturudishi timu pale, hatukanyagi tena pale kwenye na timu, hatukanyagi tena.
Nikushukuru sana Mama Manji.
Asante sana.